Zikiwa zimebakia takribani siku 4 tu kabla ya uchaguzi wa madiwani wa kata 4 za jijini Arusha, Chama cha Demokrasia na Maendeleo yaani Chadema wameongeza nguvu kwa kamanda wake Joshua Nassari kuwasili jijini hapa akitokea Muhimbili kwa matibabu ya majeraha baada ya kuchezea kipigo cha watu wanaosadikiwa ni wafuasi wa CCM.
Nimerudi, I'm back, I'm strong. Niko fiti vibaya mno, nimepona. Sasa nimerudi. Taarifa tu kwamba nimerudi, nimepona, niko imara sana. Nimerudi kazini na morali niliyokuja nayo sasa hii ni kubwa, ni mara 100 ile ya kwanza. Walikunywa uji wa mgonjwa wakijua atakufa, mgonjwa amepona. Nimerudi. Na safari hii niwaambie tu kwamba hatutalia tena Chadema, hatutalalamika tena, hatutapeleka malalamiko yetu polisi tena. Nikiwa Makuyuni nilipeleka malalamiko polisi kuanzia siku ya Ijumaa nilipojaribiwa kutekwa usiku, siku ya Jumamosi wakati mawakala wetu walipojaribiwa kutekwa, na siku ya Jumapili asubuhi hata kabla mimi kushambuliwa walishambuliwa mawakala wengine. Na ziko documents hapa zinaonyesha za polisi watu ambao walipigwa Makuyuni siku ya kura hata kabla ya mimi kushambuliwa. Ripoti za polisi ziko hapa. Na watu walitibiwa kwenye hospitali, lakini cha ajabu hatua hazikuchukuliwa, na mpaka na mbunge alipokuja kushambuliwa, na kuna watu wanajaribu kupotosha ukweli. Mimi niwaambie tu kwamba hata siku haijawahi kutokea duniani uongo kwa ushinda ukweli. Na sijivunii kupigwa, sijivunii kuumia, lakini najivunia kwamba nimesimama imara na sijarudi nyuma, na bado niko tayari kuendelea mbele. Na niwaambie tu wananchi wangu wa Meru kwamba pale tulipoishia ndipo tunakamatia kwenda mbele zaidi. Shughuli za maendeleo zitaendelea na tutafanya mkutano Meru. Nitazungumza mengi. Najua maswali mengi atajaribu kuuliza kuhusu uchaguzi wa Makuyuni, sitaki kuzungumzia sana kuhusu kushambuliwa kwangu, sitaki kuzungumzia sana hapa. Nitazungumzia kwenye mkutano wa hadhara ambao nitaufanya na wananchi wangu. Kwa hiyo nasikitika tu polisi wametumia nguvu kubwa kweli. Nimeingia airport Dar es Salaam nakuta polisi wapo tayari, wengine wamejipanga VIP, wengine wako kule kwenye wanakoingilia abiria wa kawaida, kujaribu kuangalia kama Nassari anakuja, anaondoka saa ngapi, kama kweli anaondoka na hiyo ndege au tunawazuga. Nimetoa uwanja wa ndege wa Arusha Airport, nimekuta kuna polisi wamejaa uwanjani kuliko abiria. Barabarani polisi wamejaa, kwenye junction polisi wamejaa, nje VIP lounge wamejaa, natoka kwenye ndege polisi wanazunguka wamejaa. Sasa nashindwa kujua magari yote, magari zaidi ya 6 ya polisi kuja kuhangaika na Nassari anarudi nyumbani. Baada ya kwenda kulinda rasilimali za nchi, baada ya kwenda kulinda tembo wa nchi wanaoibiwa, baada ya kwenda kulinda ujambazi na wezi Unga Limited, wanakuja kuhangaika na mbunge. Usalii wa uwanjani, kuna magari ya kuwasha, kuna magari ya polisi zaidi ya 6, wamefunga vitambaa vyekundu, wameweka farasi, wameweka mbwa, eti kwa sababu mbunge anakuja kuongea.
Katika mapokezi hayo ya Nassari, mbunge wa Arusha mjini Kamanda Godbless Lema alionyesha masikitiko makubwa ya namna kampeni chafu zilivyoshamiri jijini hapa.
Kwa kusema tu ni kwamba tunafanyiwa iana ya hali ya juu. Propaganda nyingi zinapita. Kwa Mzee Mpinga wameanza kama wiki moja iliyopita mbili. Wanapita nyumba hadi nyumba. Wanasema Mzee Mpinga amejitoa. Namna ya kukaunta hiyo ni sisi kupita nyumba kwa nyumba. Lakini watu wetu wakijaribu tu kwenda kusema, sio kuomba kura, hata kusema tu hatujajitoa ni hatari kubwa sana. Lakini vile vile kuna kikosi cha tume kiko hoteli ya Cordo Spring, na ikiwezekana leo watakuwa na mkutano na Kinana, na usalama wamekuwa wakienda pale sana kujaribu kuona kama kuna uwezekano wa kucheza na daftari. Sasa nyie Cordo Spring chumba namba ngapi nafuatilia, lakini wako hoteli ya Cordo Spring, kazi yao ni moja, kuangalia namna gani wanaweza wakachakachua hizi kura. Mimi niwaambie tu wananchi kwamba tumejipanga, waende wakapige kura hiyo tarehe 14, waamke asubuhi wakapige kura. Tutalinda kura kwa gharama yoyote ile. Wafuasi wetu wasifanye fujo, wafuasi wetu wasimbuguzi mtu, wasimsukume mtu, wafuasi wetu wasimtukane mtu. Lakini wafuasi wetu siku zote wakumbuke kwamba dhambi mbaya na kubwa kuliko zote duniani ni uoga. Wasikubali kuonewa, na baada ya kupiga kura warudi mita 101.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakiwa katika hali ya tahadhari kubwa kuelekea uchaguzi huo ambao tayari umegharimu maisha ya wafuasi wao zaidi ya 4 na wengine wengi takribani 70 kujeruhiwa. Wameamua kuchukua jukumu la usalama wao na wafuasi wake.
Vya Red Brigade vya kuchunga kura na vya kuchunga viongozi tunavyo, na mimi nitaongoza kikosi QX1, hakuna matata. QX1 hakuna matata, mimi ndo nitakiongoza hicho kikosi. Kata ya Elerai ama kata ya Kimandolu, ni ulinzi wa kura. Lakini vile vile kuna wabunge wengine wanakuja wanaongezeka, tunaweza tukawa na wabunge 10 mpaka 16. Lakini pia makamanda wetu wote sugu tumewaambia warudi. Mawazo anakuja, Bananga anakuja na wabunge wengine. Vituo vyote vile ambavyo tunahisi kuna hujuma itafanyika vitalindwa na vikosi maalum, na tutakuwa tayari kwa wajibu wa kutii sheria isiyo na uhuni. Sheria yoyote ambayo ina dhana ya uhuni, sheria yoyote ile ambayo ina aina kidogo ya kutaka kuchakachua, hiyo sheria hata kama wametunga wazazi wetu tutaivunja. Sheria ya namna hiyo haina mamlaka mbele za Mungu na haina mamlaka mbele ya watu wenye utu wema.
Nitaongoza ulinzi wa kura Kaloleni na nitakuwa wakala mkuu, tutachunga kura kwa gharama yoyote, na nitaongoza pia kikosi cha ulinzi cha Red Brigade wa Chadema ambao wamekuja kutoka sehemu mbalimbali nchini. Kwenye kata ya Kaloleni nitaongoza mimi na kikosi changu kinaitwa FD6 Ngoma Moto, nitakiongeza mimi Kaloleni. Hatutaibiwa kura, hatutapigwa tena na hatutalia tena. Ili tuliweke wazi kabisa.
Viongozi waandamizi wa Chadema wamesema wamezibaini siasa chafu za majitaka ambazo zinadaiwa kuendeshwa na kada maarufu wa CCM, yaani Mwigulu Nchemba, na kumuhusisha mwenyekiti wake wa taifa.
Tarehe 12 mwezi wa 6 Mwigulu Nchemba alienda kwa mheshimiwa diwani wetu Bwana Jeremia Mpinga akimwambia ametumwa na rais kuja kumuona Mpinga. Na ziko message hapa tutaonesha ambazo walikuwa wanawasiliana na mzee Mpinga alitupa hiyo taarifa kwamba Mwigulu Nchemba ametumwa anataka kuja kuniona. Tulimwambia mpokee, msikilize, alafu tumtengenezee mpango wa kumnasa, kwa sababu akili yetu ilijua ni kwamba anakwenda kumpelekea rushwa. Waliongea na alichomwambia mzee Mpinga ni kwamba ametumwa na rais na anaweza akapewa kazi kubwa, ikiwezekana hata ya ukuu wa wilaya, ama aseme nini anataka, aachane na siasa za Chadema. Lakini tarehe 16 mwezi wa 6, ambayo ilikuwa ni ile siku ya uchaguzi sasa yenyewe, kama bomu lisingepigwa, mheshimiwa diwani aliandika maelezo jeshi la polisi, na maelezo yake atawaambia alichokiandika, lakini maelezo yake ni pamoja na kumhusisha Mwigulu Nchemba na kulijua tukio zima la bomu la Arusha pamoja na hao askari waliohusika, kwa sababu baada ya Mwigulu Nchemba kufika kwa mheshimiwa diwani alimwambia ni bora ukakubali hichi tunachokuambia sisi, kwani uwezekano wa uchaguzi kufanyika ni mdogo, na hata ukifanyika hautashinda kuwa diwani wa kata Elerai.
Injinia John Mpinga ambaye yeye ndiyo mgombea wa udiwani wa kata yenye ushindani mkubwa ya Elerai alibainisha uhusiano wake na Mwigulu Nchemba.
Labda nirudie historia kidogo sasa, makavu live kutoka kwangu, maana hili jambo linalihusu mimi zaidi. Kabla sijaonana na Mwigulu Nchemba, kuna katibu mwenezi wa CCM anaitwa Gaspar Kishumbua. Alianza kunipigia simu kwa maana ya kutengeneza mazingira ya kuonana na Bwana Mwigulu. Baadaye akafata bwana mmoja ambaye kikweli naweza kusema ni shemeji yangu tu, anaitwa Alfayo Levos, ni bwana mmoja anakaa Kimandolu. Akanipigia simu pia kwa mazingira hayo ya kujenga hali ya hewa ili tuweze kuonana na Mwigulu Nchemba. Kisha baada ya siku ya tatu, baada ya hizi simu mbili, Mwigulu alinipigia siku ya kwanza, nakumbuka ilikuwa ni saa 7 mchana, akiniomba, akinitaka nimuone hapa alipokuwepo. Sasa niwaambie tu, nilimweleza kwamba haiwezekani mimi kuja huko liko, ila labda wewe ukiweza nitafute mimi hapo nitakapokuwepo. Siku ya kwanza alionyesha kwamba pengine si rahisi. Siku ya pili akarudia akilalamika kwamba bwana, tulikubaliana jana uje, Na hukuonekana. Nikamwambia haiwezekani mimi nije, mimi sina shida, wewe una shida, unahitaji ya kuniona, njoo unione. Aliponiuliza ni wapi, nikamwambia unaruhusiwa kabisa kuja nyumbani kwangu. Ieleweke tu kwamba muda wote huu mawasiliano yalikuwa yanaendelea haya, kwa sababu sisi tupo hapa kutetea mageuzi na kutetea maslahi ya wananchi. Niliwashirikisha viongozi wangu. Kwa hiyo mazungumzo yote yakiendelea, viongozi wote wa chama, wilaya, kanda na hata kitaifa walikuwa wanajua. Kwa hiyo Mwigulu alikuja siku hiyo nyumbani kwa ushahidi mdogo tu, kwa sababu mengine najua simu za kupiga zinakwenda zikizunguka zinaisha. Kuna simu ya Mwigulu Nchemba inatoka na namba, kwa wale mtaka, ni Tigo ya 714 00 8888 kukamilisha ziwe 6 02 na 84 07, yani kwa maana 0714 Tigo. Hii ndio namba aliyotumia kunitumia ujumbe siku ya tarehe 12 mwezi wa 6. Kumbuka hapo ni bado siku 4 tu, saa 3 na dakika 6 sekunde 32 asubuhi, akiniomba au akijaribu kusema, alinitumia message akiniambia anakaribia nyumbani. Maana baadaye nilikuwa napigia na simu, bahati nzuri akatuma message akisema anakaribia nyumbani. Kama nikwambia tarehe 12 mwezi wa 6 2013. Na mimi kuna message ambayo nimemjibu nikimwambia karibu. Na message hii nimetuma saa 3 na dakika 7 na sekunde 07 tarehe hiyo hiyo. Kwa hiyo Mwigulu akaja nyumbani. Umeona hiyo? Unaweza kuwathibitishia wengine. Haya. Kwa hiyo alipoingia nyumbani kwangu alikuja na Mwampamba. Na mimi kwa bahati nzuri nilikuwa na kamanda wa Red Brigade mmoja pale ndani, nilimweka makusudi, maana haikuwa jambo la siri. Kwa kawaida nilikuwa na watatu, lakini bahati mbaya siku ile asubuhi walikuwa wamepata udhuru, nikabakia na mmoja. Na Mwigulu alipoingia ndani, kwanza kitu cha kwanza nadhani alishtuka, akaniuliza yule pale ndani, nikamwambia ni mtoto wangu hawezi kuondoka, atakaa hapo kwa sababu hapa ni nyumbani kwake. Kwa hiyo tumeongea katika mazingira yale. Lakini bado Mwigulu pasipo aibu, swali la kwanza baada ya salamu ananiuliza au ananiambia, nimetumwa na rais, sema unachotaka ili uachie ngazi siasa za Chadema, kwamba rais yuko tayari kukupa kama ni mkuu wa wilaya chochote kile unachotaka, ili mradi tu uachie ngazi ya kugombea udiwani kata ya Elerai. Nasikitika kusema nilimwambia kwa kweli Mwigulu sitaweza kubali jambo hilo kwa sababu huko ni kuwasaliti wananchi. Ni vizuri hapa nikasema wazi wazi kwamba Mwigulu Nchemba ni mbunge wa Iramba Magharibi, eneo ambapo pia natoka, umbali kati ya nyumbani kwao na mimi kama kilomita 10 tu. Kwa hiyo pamoja na hali ile nadhani haikumfurahisha. Wakati anaondoka Mwigulu alisema neno kidogo ambalo nimeshaandika na polisi pia maneno haya mara mbili. Nimetoa ripoti juzi tarehe 16 na tarehe 21. Mwigulu alisema, mzee, naondoka, tambue kwamba CCM ndio inashika dola na ni vizuri ukafikiria vema, ukifanya uamuzi nipigie simu. Nirudie, CCM ndio inashika dola, si ni chama tawala. Kwa hiyo fikiria vizuri. Neno vizuri unaweza kulitafsiri, si ndio? Na ukipata maamuzi yako nipigie simu. Sijampigia simu mpaka leo.
Kuhusu picha ambayo inamuonyesha mgombea huyo na Mwigulu Nchemba na kudaiwa kusambazwa na Mwampamba, Mpinga alisema.
Ni kweli alikuja nyumbani kwangu, ile picha ni ya kweli, ni nyumbani, ijapo imepigwa kisiri, Na Mwampamba, lakini ni kweli alikuja nyumbani, na alikuja nyumbani kwa kusudi ovu la kunishawishi mimi niachie kugombea kwa tiketi ya Chadema.
Kwa kujiamini, Kamanda Lema aliweka bayana yafuatayo.
Na sisi tunasema wao ndio walipiga hilo bomu, kwani wana mpango wa kulipiga tena? Kama hawana mpango wa kulipiga, hata mikutano ya kampeni ingeruhusiwa. Ni wapi mmeona kampeni imezuiwa kwa wiki 5? Tunaingia kwenye kampeni, tunaingia kwenye uchaguzi baada ya wiki 5, wananchi hawajaambiwa chochote. Tunaingia kwenye uchaguzi baada ya wiki 5, karatasi za kura zimeshatoka, za kupigia kura zimeshatoka, maboksi ya kura wanayo wao. Baada ya wiki 5 mnaambiwa mruhusiwi kuongea chochote, hamruhusiwi kufanya kampeni, hamruhusiwi kubandika picha, hamruhusiwi kuweka bendera. Tunaruhusiwa kufanya nini? Mnaruhusiwa kukaa kimya mpaka muende siku ya uchaguzi. Ni kampeni za ajabu, na niseme tu kweli, tarehe 17, 16, 14 ndio uchaguzi. Tarehe 15 habari mtakayoandika ni Chadema yarudisha kata zote 4. Tutashinda kwa kishindo, na kama mkitaka tathmini ya asilimia nitawaambia kabisa. Kimandolu ni asilimia 92, Elerai asilimia 87, Kaloleni asilimia 87. Tutashinda kwa kishindo. Ni uchaguzi unaokwenda kuwaibisha CCM kwa mara nyingine tena. Ninawashukuru sana, asante.
Ikawa asubuhi, ikawa jioni, vyama vyote vinaonyesha kuto kuaminiana na kutokuliamini jeshi la polisi, huku wakijitafutia njia mbadala za kujilinda. Swali ambalo ni kubwa na linagonga vichwa vya watu ni je, wanahabari nao watalindwa na nani? Nikiripoti kwa njia ya dijitali, ni mimi wa M2S kutoka Arusha.
Hii hapa eh. Haina no.
Hiyo gari wakati inatokezea na hiyo gari ya polisi hapo ingekuwa picha tamu sana yani. Shwari, niko hapa nje mwanangu na ndo picha. Kuna jamaa niko naye hapa Sibuka TV.